Baadhi ya wabunge ambao nawafahamu wakisimama bungeni wakitoa hoja zao na wakubali. Wa kwanza ni Zitto Kabwe, wa pili Professor J, jembe langu Sugu namkubali sana. Mheshimiwa Sugu pale. Vile vile Elikingu mbunge wa Singida naye namkubali sana. Yeah. Mimi na siasa mbali mbali. Kuna matukio tu muhimu ambayo huwa najitahidi kusema haya lazima mimi kama Mtanzania, kama mzalendo nifuatilie, nitafuatilia. Mfano taarifa ya habari, nitakaa nitasikiliza, nijue ni kitu gani ambacho kinaendelea. Lakini kuwa ile deep kabisa kwenye sijui kufuatilia, sijui mbunge gani, sijui kafanya nini, kafanya nini, nisiwe muongo. Siko huko yani, sifuatilii. Sifuatilii, yeah. Hapana, hawajawahi kunituma, ila tu waliwahi kunipa moyo kwamba naweza nikajaribu kufanya kitu kikubwa pale, then wakaweza hata kuja kunipa uongozi wote, either udiwani au ubunge. Nakumbuka kwa sababu nishai kwendaga kwetu kwa Makete, yeah, na mashabiki wengi sana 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 sana. Yaani kiasi kwamba mimi ningeamua kujitoa hivi, ningeweza hata kuwa mwenyekiti wa serikali za mitaa pale. Ningeweza kuwa. Yeah. Moyo wangu, maisha yangu nimeweka kwenye muziki na kipaji hicho, yani automatic. So hivyo vitu vingine naona nitaenda kujiumiza kichwa tu. Kwanza kuhusiana na swala la vyeti feki, mimi naamini lipo, nisiwe muongo, cause naona watu wengi tu, hata sio hata wanaojulikana. Wengi tu mtu anakuambia bwana mimi nilifanya hivi, nilifanya hivi, niko hapa sasa hivi kwa sababu hii na hii na hii na hii. Kwa upande mwingine naweza nikaa napingana nalo kwa sababu linaangusha wale watu wengine ambao wanahitaji hiyo nafasi, wamesoma kweli, wanatakiwa kukaa pale lakini wameshindwa. Lakini mtu mwingine tu anakuja na naniliwa anapata. Ni siwezi kusema kwamba nalisupport 100%, lakini kwa upande mwingine nitalisupport kwa sababu kila mtu sasa hivi anatafuta maisha. Kila mtu kwenye kutafuta maisha anajua yeye mwenyewe anapita njia gani ili afanikiwe. Kwa hiyo ukikamatwa basi imekula kwako, ila kama hujakamatwa unaendelea tu, kwa sababu sasa ndo tulishajijengea misingi hiyo toka mwanzo. Kwa hiyo mimi siwezi yani kwa upande mwingine nalikataa, kwa upande mwingine nalikubali. Yeah. Sina ndugu ambaye anahusika, ambaye yuko huko kwenye masuala ya kwamba amejulikana na vyeti feki amekaa nyumbani, sina. Wakati tunaanza mahusiano tayari nilikuwa nimeshafikiria, kwa sababu ni mtu ambaye amekuwa tofauti na mahusiano yote ambayo nimeshaikuwa nayo nyuma wakati tunaanza mahusiano yetu. So nilishajiwekea kwamba ndo mwanaume ambaye nitakuja kuwa naye kwenye maisha yangu, kwamba ndoa na kila kitu. Kwa namshukuru Mungu tumeanza na mtoto na jambo la ndoa linakuja soon, so hivyo, yeah. Nachomshukuru Mungu hakuna ugumu wowote, cause kwanza wazazi wetu walikuwa ni watu waelewa, especially babangu, maana mimi ndo sikutegemea kabisa. Sijasema kwamba ameaccept moja kwa moja kwamba nikabadilishe dini au no, lakini babangu yeye alichoniambia anataka heshima iwepo. Yeah, na ukiangalia sasa hivi mimi ni mjamzito, so hawezi akaanza kushikilia kwamba sijui dini na nini na nini. Mwisho wa siku lazima kuwe na heshima katika familia kwamba bwana mwanangu ameolewa na hivi. Kwa hiyo ndio kitu ambacho yeye alikitaka babangu, lakini hakukuwa kuna ugumu wowote ule wa kusema labda tuchanganyikiwe au nini, upande wangu na upande wake pia. Hategemei na kuwa mama mzuri sana, kwa sababu kipindi hichi cha ujauzito nimejifunza vitu vingi, na naweza nikasema kuna vitu vingi sana huu ujauzito umenibadilisha kutoka yule Linah ambaye nilikuwepo na Linah ambaye naenda kuwa. So nafuatilia baadhi ya wasanii wakubwa ambao wametutangulia wa kimataifa, wanavyoishi na familia zao, wanavyolea watoto wao, na So nitaenda kuwa mama wa tofauti sana. Siku hizi tu wasanii wa Bongo Flava tumebadilika kiukweli, na tofauti na kama tulivyokuwa zamani. Zamani tulikuwa tuna umoja na kuambiana ukweli, lakini sasa hivi kumekuwa kuna utofauti mkubwa sana. Watu wanajitengenezea makundi, na katika hayo makundi wanapanga kwamba sisi ni sisi, fulani ni fulani, hivi ni hivi. Kwa hiyo naweza nikasema hiyo yote imebebwa na support. Support imekuwa ndogo. Mimi leo hii naweza nikamtumia fulani, ni mshikaji wangu, mshikaji wangu kabisa, tumetoka mbali kisanaa, kimuziki nini, na labda hivyo tulikuwa tunafanya kazi pamoja na nini na nini, hatujagombana, hatuna tatizo lolote, lakini kwa sababu labda kidogo mwenzangu amevuka au amenitangulia kidogo, kuna muda nilizubaa, au labda amekuja amenikuta, amenipita kidogo, anakuwa na ile hali kama ya kuvimba. Yaani niseme tu kweli, wasanii wa Bongo Flava siku hizi tunavimba.
Kinachoniboa kwenye Bongo Flava kuna wasanii kwa wasanii, kuna vikundi tunavitengeneza ambavyo vinaturudisha, yani vinaturudisha chini, havitujengi mbele. Unajua mtu unaweza ukatunishwa, yani watu wanatunishana hapa Bongo, alafu ukisogea tu Nairobi unamkuta mtu hata hayupo. Ushaelewa? Yani kuna ukubwa tunatengeneza, sijui tunatengenezewa, sijui hata inakuwaje. Unatuharibia sana. Nigeria wana umoja sana sana. Yani leo yani Davido na Wizkid ni washikaji. Juzi unasikia walikuwa na beef, kesho wana kodi private jet wanaenda kula bata. Ushaelewa sijui. Yani wanafikiria sana kuhusu muziki wao na wanafikiria kuhusu hela.
Ilishatokea mtu akakuvimbia labda wakati unaomba kusaidia kushare cover yako au labda mziki wako collab, anything about your music?
Wapo wengi, ila huaga mimi sifikiri juu ya hilo. Mimi naona tu labda nikikwambia kitu naona uko busy, ila sio kunivimbia. Ila mimi huaga wengi, na mimi usimfosigi mtu. Naomba nisaidie ni mara moja tu. Umeweka wasifuatilii, umeweka hujaweka, najua tu ulikuwa labda uko busy na vitu vingine. Sasa hivi tumeanza kutengeneza mziki fulani mzuri. Hata Linah nafikiri project zake zijazo zinaweza zikaenda Afrika, yani mpaka mtu wa Nigeria akaona huyu anatokea wapi. Ushaelewa sijui eh? Yaani wa Nigeria vijijini huko akashtuka. Sasa kuna ukweli unakuja sasa hivi. Yaani maji na mafuta vishaanza kujitenga. Kwa nafikiri tukijipa miaka miwili hivi mbele, muziki wetu utakuwa mkubwa sana. Yaani utafika mbali, hatutategemea. Ila tukiendelea kukazania kwenye ukweli na production nzuri na audio nzuri, tunafika sehemu.
Moyo usikonde, usinune, pole pole paka yeshe. Sina maneno naye, shida naye, tatizo niwe paka mimi unitukane. Tena ulifanya nikonde, nikazidi unyonge. Asante Mola kwa kufanya mbele nisonge. Moyo unaniuma bado kwa kile kisago nilipokukuta na malaika Shilole na Karo, but I can never forget, ila nitajiset. Umeichoma nafsi, but I can never forget, ila nitajiset. Umeichoma nafsi. Sijui nishike lipi au niache lipi,
Shinda